Haleluya! Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu ambacho imempendeza Mungu kuwako pamoja na wewe ambaye uko unanisikiliza na kunitazama saa hii. Mungu anataka aweze kukufundisha kitu cha tofauti kidogo kuhusu swala la uponyaji. Na ujumbe ambao uko umeandaliwa ni unasema imani iokoayo. Imani iokoayo. Zingatia huu ujumbe, imani iokoayo. Hakuna kitu utafanya pasipo imani, hususani kuhusu swala la uponyaji. Imani iokoayo. Imani iokoayo, ninaweza nikazungumza katika maneno tata kidogo kwamba imani iokoayo ni kulazimisha, yaani unafosi kitu ambacho hakiwezekani kinakuwa, na hiyo ndio imani iokoayo. Siku hii ya leo, wewe ambaye unanisikiliza saa hii ndani ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na mikoa yake na wilaya na kata paka mitaa, wewe ambaye uko kwenye gari, wewe ambaye uko mahali popote pale, madamu umekaa ama umepata utulivu, unatusikiliza ama kutufuatilia katika studio zetu za Bethel TV. Nimesema ya kwamba imani iokoayo ni kulazimisha, yaani penda usipende, kitu ni lazima kiwe. Na nitakwenda kukuonyesha mfano mmoja tu ndani ya Biblia ambao ulilazimisha kitu kikatokea. Unajua imani iokoayo, ama tunaposema imani ni kuumba kitu kiwe. Mali ambapo hautarajii kuona kitu kinakuwa, unatakiwa ukione kinakuwa. Ninazungumza na mtu ambaye ananisikiliza saa hii, yuko na shida, yuko na tatizo, yuko na ugonjwa, yuko na shida ya namna yoyote ile. Sasa zingatia kitu hiki, imani iokoayo. Imani iokoayo inaenda kukuokoa, inaenda kukutoa hapo ulipo na kukupeleka mahali pengine, hata kama ukutarajia ya kwamba hapo ulipo unaweza ukatoka, lakini leo imani iokoayo inakwenda kukuokoa. Na ikiwa wewe ni mgonjwa na umekata tamaa, ikiwa umeombewa na kuombewa na bado hujapata kile unachokitaji, ama bado ugonjwa uko, sasa leo Mungu amekupa surprise. Unaweza ukaendelea kulike na kushare. Wewe ambaye una comment, wewe andika surprise kwangu, surprise for me. Yani surprise hii ni ya kwako wewe ambaye uko na shida. Nimesema imani iokoayo. Imani iokoayo ni lazima niweze kurudia rudia kwa sababu kuna mtu anakwenda kuokolewa saa hii. Saa hii ninavyozungumza, kuna mtu Mungu amemkusudia. Kuna mtu Mungu amemtargeti. Nazungumza na mtu ambaye yuko na tatizo la muda mrefu, na sasa Mungu amenituma kwake huyo nimwambie ya kwamba kuna kitu kinaitwa imani iokoayo. Nimesema imani iokoayo ni kuforce. Imani iokoayo ni kulazimisha kitu ambacho unaona Kwa jinsi hivyo ulivyo haiwezekani. Lakini ujumbe huu ambao nimekuletea unaosema ya kwamba imani iokoayo, ujumbe huu una force na Roho Mtakatifu ndiye anayeshughulikia suala hili. Ujumbe huu una force kukutoa kwenye hiyo changamoto. Ujumbe huu una force kukutoa hiyo level ambayo uko na kukupeleka nyingine. Imani iokoayo ni kulazimisha, ni kulazimisha. Nataka kwenye kichwa chako uimbe na kwenye ufahamu wako uimbe hii kitu, imani iokoayo. Wewe ambaye unanisikiliza saa hii, imani iokoayo, imani iokoayo. Kaa katika tafakari saa hii, hebu tafakari, angalia jinsi ambavyo hilo tatizo linakusumbua. Nataka utazame kwa jicho la pili na la tatu kwamba tatizo hilo, hapa ninazungumza sasa kinabii, ninataka kuisemesha roho yako. Tazama, hebu tazama, tazama kwanza, litazame tatizo. Ingawa si vizuri kutazama tatizo, lakini sahihi nataka nikuruhusu ulitazame hilo tatizo, namna lilianza. Lilianzaje hilo tatizo? Tatizo hilo limeanzaje? Namna lilianza, hebu litafakari kwanza tatizo. Alafu sasa ninataka uweze kuleta sasa hii kitu kinaitwa imani iokoayo. Imani iokoayo inaenda kupita katika hilo tatizo. Saa hii nazungumza na wewe ambaye uko na hii changamoto. Imani iokoayo inaenda kupita hapo, inapita, inapita. Na hata wakati huu ninapozungumza, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya. Wewe ambao uko na ugonjwa katika mwili wako hapo, kwenye tumbo lako, kwenye kifua chako, kuna vitu vinaanza kutembea saa hii, saa hii. Na nataka nikuhakikishie, hii ni kwa sababu tumetamka kitu kinaitwa imani iokoayo. Imani iokoayo. Ngoja nikwambie, unapofunguliwa, dalili ya kwamba unatoka ama unafunguliwa kwenye hicho kifungo, kwanza kabisa, cha kwanza unaona kabisa amani. Amani imetawala ndani ya moyo wako. Unapoona unanifuatilia, alafu unasikia amani kutawala, maana yake Roho Mtakatifu ameruhusu. Roho Mtakatifu ameruhusu, na Mungu ana tabia ya kuleta kwanza amani. Mungu ana tabia kwanza ya kuleta kwanza kutiwa moyo. Unatiwa moyo, Roho Mtakatifu anakutia moyo. Jua kabisa hii ni kitu kinawezekana, ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa imani iokoayo inakwenda kukuokoa saa hii, saa hii. Ndiyo, ninazungumza na mtu ambaye saa hii anasikia kitu saa hii ninapozungumza. Uko mguso, kuna mguso saa hii, kuna mguso ndani yako. Nimesema imani iokoayo ni kulazimisha, ni kulazimisha. Hicho ambacho unaona hakijawahi kutokea na hutarajii kama kitatendeka, leo kinakwenda kutokea. Ni kwa sababu mtumishi wake nimesema ya kwamba inakwenda kutokea, maana niko na hiyo mamlaka, ninatembea na mamlaka hiyo ya kuamuru vitu viweze kutokea. Vitu vinakwenda kutokea kwenye maisha yako saa hii. Wewe ambaye unanisikiliza, uko kwenye gari, uko nyumbani, uko kitandani, hata wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza ukiwa umelala uko hospitalini, Mungu anazungumza na wewe kupitia imani iokoayo. Imani iokoayo ni kulazimisha. Wewe ambaye unasukumwa pia ya kwamba unasukumwa utembee na mafunuo, kama uko nyumbani unaona kabisa uko na tatizo, unaweza ukachukua hata maji ukatamka imani iokoayo iweze kuniokoa saa hii, imani iokoayo iweze kuniokoa saa hii, ya kwamba nitakapokunywa hii maji na kusikiliza maneno ya huyu mtumishi ambaye anayatoa saa hii, nikapokee kitu. Saa hii unakwenda kupokea saa hii. Imani iokoayo, imani iokoayo ni kulazimisha.
Vile ambavyo haviwezekani vinakwenda kuwezekana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji na unayenifuatilia sahihi ama ambaye unafuatilia channel yetu, ambaye unafuatilia TV yetu Bethel TV, mahali popote, endelea kufuatilia na kufuatilia na kufuatilia. Kuna vitu vizuri ambavyo tunaendelea kuviweka kadiri Roho wa Mungu atakavyoweza kutufunulia. Lakini saa hii Mungu amenifunulia ya kwamba imani iokoayo inakwenda kulazimisha vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye maisha ya watu vikapate kutokea na watu wamuone Mungu. Nazungumza na wewe, unakwenda kumuona Mungu sahihi, na kama hujawahi kumuona Mungu basi unakwenda kumuona Mungu sahihi. Wacha nikupe mfano mmoja katika Biblia. Ukisoma katika kitabu kile cha Marko ile sura ya 2 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 6 na kuendelea, Biblia inasema wakaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Rejea kwenye kitu kinaitwa imani iokoayo. Angalia hapa, wale waliokuwa wakimfuatilia Yesu, wale waliokuwa wakimfuatilia Yesu walikuwa na kitu kinachoitwa imani iokoayo. Walikuwa na imani na yule waliyemfuata. Watu walimkusanyikia Yesu pande zote za dunia wakitaka neno lake. Ni kitu gani ambacho kiliweza kuwasukuma hawa watu? Kwanza, kila mmoja wao miongoni mwao alikuwa na haja na Yesu. Kila mmoja wao alikuwa na kiu kwa aina mbalimbali. Kila mmoja wao alikuwa na tatizo tofauti tofauti, na kila mmoja wao alikuwa na changamoto tofauti tofauti, kwa sababu changamoto au matatizo ya hawa watu wote waliomkusanyikia Yesu hayakufanana, yalikuwa tofauti. Na ndugu ambaye unanisikiliza sahihi, hauwezi kuwa na tatizo likalingana na tatizo la mtu mwingine. Tunaona hawa watu kinachowavuta ni kule kuamini kwamba kuna mtu anaitwa Yesu, kuna mtu anaitwa Yesu, na mtu huyu unapokaribia ama kumsogelea, lazima kuna vitu vinakaa sawa. Nataka nikwambie, mahali popote unapoona mtu akizungumza na amekusanyikiwa na watu, tambua ya kwamba yule mtu tayari watu wako na imani na yule mtu kwa haja na mahitaji yao. Sasa hawa watu waliomkusanyikia Yesu walikuwa na haja na Yesu na walikuwa na changamoto zao, na ndani yao kulijawa kitu kinaitwa imani iokoayo. Sasa imani iokoayo Iliweza kutumika kwa huyu mtu ambaye alikuwa amepoza, maana yake hawezi hata kutembea. Na mtu huyu Bible inasema alibebwa na watu wanne. Mtu huyu alibebwa na watu wanne, na kwa sababu hawa watu na wao waliombeba huyu mtu walikuwa na kitu kinaitwa imani iokoayo ndani yao. Waliposikia ya kwamba Yesu ametulia mahali fulani katika nyumba, wakaenda. Na walipofika katika malango, tunaona kabisa hamna mahali pa kupita. Sasa basi, kama hamna mahali pa kupita, tufanyeje? Na sisi tunaye mtu yuko na shida na tuna haja na huyo mtu ambaye watu wamemkusanyikia, tunampataje? Watu hawa hawakuweza kumpata Yesu kirahisi. Hawakuweza kumpata Yesu kirahisi. Hii inakufundisha nini mtazamaji na msikilizaji? Ni kwamba kama wewe una mgonjwa, kama wewe unaumwa ama una tatizo ama una shida yoyote, usifikiri utafikia lengo kirahisi. Si rahisi kufikia lengo la wewe kupokea hicho unachokihitaji. Na ndiyo maana leo nikakuletea kitu kinaitwa imani iokoayo. Imani iokoayo ni kulazimisha. Maana yake huo ugonjwa ulio nao ama hiyo shida ambayo uko nayo, bila kulazimisha hautaweza kupata chochote. Lazima uwe na imani ya kulazimisha. Lazima uwe na imani iokoayo. Saa hii ndani yako, kwenye moyo wako, lazima kitu hiki ukiweke, ndipo uweze kumwelewa Apostle Pondamali. Hautanielewa sahihi, aidha utanielewa wakati ninamaliza, aidha utanielewa wakati namalizia, lakini ninapenda uweze kunielewa sahihi wakati nimeanza. Na Mungu ananiambia anakwenda kukufungua endapo utashika hii kitu, imani iokoayo. Imani iokoayo. Imani iokoayo ni kulazimisha. Lazima uweze kulazimisha kutoka kwenye hiyo tatizo. Lazima uweze kulazimisha. Ndiyo, nazungumza na mtu ambaye yuko anasikia mguso. Na unajua mtazamaji, Mungu anamtaka mtu mmoja tu aliye tayari. Na ninakutamkia neno la kinabii kwako wewe ambaye uko tayari sahihi. Wewe ambaye uko tayari sahihi, kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya sahihi. Na hata sielewi kwa nini ninarudia rudia. Roho wa Mungu ananiambia nikwambie, lazima uweze kushika hii kitu inaitwa imani iokoayo. Imani iokoayo ni kulazimisha jambo ambalo unaona katika akili zako na mawazo yako haiwezekani. Hapa ndipo ambapo imani iokoayo inataka kupita. Ngoja nikwambie kitu. Mungu anataka kusaidia mtu ambaye amekwisha kukata tamaa. Wewe ambaye umekata tamaa, na ngoja nikwambie, pale ambapo unakata tamaa, unasema sasa hapa haiwezekani, hapa siwezi, na hapo ndipo Mungu hushuka. Na leo nataka nikwambie wewe ambao unanisikiliza na kunitazama, Mungu ameshuka. Wewe ambao umekata tamaa, Mungu ameshuka leo kwako, anakuambia ya kwamba hapo ambapo umeishia, anataka kuanza na wewe. Mungu anaanza na wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, huku kuna mlima na huku kuna mlima, nyuma adui anakuja. Maana Farao alitaka hao watu warudi wakaendelee kumtumikia na kufanya kazi, maana mradi uliondoka. Lakini wakati huo mbele ni bahari, yani manake ni maji. Wakakata tamaa, na miongoni mwao Walimlalamikia kiongozi wao, wakasema ya kwamba heri ungetuacha kule Misri, kwa sababu kule Misri tulikuwa hata tunaweza tukapata nafasi ya kula siku moja. Kule Misri tulikuwa tunakulaga hata na matango siku moja moja. Hawa watu walikata tamaa mpaka wakakumbuka vitunguu swaumu. Ndiyo, walikumbuka vitu vya ajabu sana ambavyo mimi ninaona hata havina mantiki. Hii ni kwa sababu hawakuona tumaini. Ngoja nikwambie, lakini saa hiyo wakati wamekosa tumaini, kama ambavyo ninazungumza na wewe, umekosa tumaini, unasema huu ugonjwa hakika sintaweza kupona. Sasa nasema Mungu ameshuka saa hii. Katika kukosa kwako tumaini, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kama alivyofanya kwa wana wa Israeli. Saa hii anafanya kwako. Nisikilize mwana wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu. Saa hii Mungu anaenda kukuvusha. Saa hii, wakati huu nazungumza, si kesho, si baadaye, ni sasa hivi nazungumza na wewe. Imani iokoayo inapita kulazimisha kitu ambacho hakiwezekani kwenye maisha yako kinawezekana saa hii. Ndipo kiongozi Musa akawaambia wana wa Israeli, tulieni mkauone wokovu wa Bwana. Saa ile Mungu anazungumza na Musa, anamwambia uko na nini kwenye mkono wako? Musa anamwambia mimi sina kitu chochote hapa, mzee wa siku, isipokuwa ile fimbo. Asema okay, hiyo fimbo sasa nataka unyooshe kwenye maji. Ndipo Musa anawaambia watu wake, tulieni sasa mkauone wokovu wa Bwana saa hii. Na mimi ninasema tulia saa hii uone wokovu wa Bwana saa hii. Maisha yako yanakwenda kubadilika saa hii. Kile ambacho ulikuwa unaona hakiwezekani saa hii kinawezekana katika jina la Yesu. Kuna mtu anielewi? Saa hii inawezekana katika jina la Yesu. Musa akanyosha, bahari ikagawanyika, watu wakapita hapo katikati, wakauona muujiza. Sasa maji yanakuja, yanazunguka, yanarudia hapa, tayari njia imeshakuwa kavu. Watu wanashangaa, hii inawezekanaje? Ndiyo, lakini haikuwa rahisi kutoka hapo. Wakati wanapita katika maji na adui na yeye anakuja anafuata. Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana kusudi na wewe. Kuna mtu anielewi, nataka unielewe. Walivyovuka ng'ambo ya pili, adui wanataka kumaliza na wao wavuke. Mungu akamwambia Musa, ruhusu haya maji yarudi. Oho, kuna mtu anielewi, nataka unielewe. Nazungumza, kuna kitu kinaitwa imani iokoayo. Hapa watu wakaokolewa, hapa watu wakakombolewa, hapa watu wakafunguliwa, hapa Mungu anawaokoa watu wasife. Nasema na wewe ambaye unanitazama saa hii, na wewe hautakufa katika jina la Yesu. Saa hii hautakufa. Saa hii tembea na kitu kinaitwa imani iokoayo. Mungu ananiambia saa hii kuna mtu anakwenda kuzungumza naye saa hii. Ndiyo, kuna mtu anielewi. Nimesema kuna wakati utanielewa. Saa ninamaliza. Hebu angalia kwa hawa wana wa Israeli kile ambacho kimetokea pale. Wamekosa tumaini, pale ndo Mungu anashuka. Kwa nini Mungu anashuka saa umekosa tumaini? Hapo ndio unatakiwa ujiulize, kwa nini saa umekata tamaa ndipo Mungu anashuka? Ni kwa sababu moja tu, ndugu msikilizaji na mtazamaji ambao unanitazama, ni kwamba Mungu anataka akifanya jambo useme hakika kama si Mungu nisingevuka hapa, si kama si fulani, kama si Mungu. Mungu ni Mungu wa sifa. Mungu anapenda sifa. Kama si Mungu nisingeweza kufunguliwa. Mungu anataka usimulie matendo makuu yake. Saa hii kuna mtu anapokea.
Wokovu. Saa hii kuna mtu anafunguliwa. Saa hii kuna mtu anatoka mahali kwenda mahali. Saa hii kuna mtu anapata kufanikiwa. Saa hii kuna mtu maadui walimwandaa saa hii, walimwandama saa hii. Maadui wanagonganishwa, wanapigana wao kwa wao saa hii. Ni kwa sababu ya imani iokoayo. Imani iokoayo ni kulazimisha mambo ambayo hayawezekani yawezekane. Saa hii Mungu amekusudia na ana mpango mzuri na wewe. Nami ninakwenda kuomba na kukutamkia maneno ya kinabii, na maneno ya kinabii ni haya: hautakaa ufeli kwenye maisha yako. Hata hicho ambacho unahisi ni kigumu saa hii hakipo tena. Saa hii Mungu ameshakuponya. Saa hii Mungu ameshakufungua. Saa hii Mungu ameshafanya mpango mzuri na wewe. Saa hii baraka zimemiminika juu yako. Saa hii Mungu amekukutanisha na watu sahihi. Saa hii unakwenda kupokea vitu ambavyo hujawahi kuvipokea. Saa hii Mungu ametangaza kicheko kwenye maisha yako. Saa hii Mungu amekutoa hapo ulipo. Baba, ninakushukuru kwa sababu nimewakilisha kile ambacho ilikuwa ni kusudi kwa watoto wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nipende kukukaribisha tena katika kipindi kingine, kipindi kijacho. Endelea kufuatilia Bethel TV. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.